Mungu mbele, nawaambia kila wakati ninaunda any design ambayo unaipenda wewe mwenyewe. Huyu client by then alipenda gable double, akaifurahia, akaniambia Musa the King of Roofing, nitengenezee gable double. Akaniambia nitengenezee double gable, nikamtengenezea hiyo ambayo unaiona pale. Hiyo kazi manze nimeitengeneza pale mahali panaitwa Motonyi. Hiyo roof iko pale Motonyi. Mkono yako ya right unaingia unateremuka mpaka mahali miti za blue gum ziko. Kama unaijua mahali hizo miti ziko, hiyo nyumba iko hapo. Ni mimi Musa Ndauo Roofing ndio niliweka hiyo roof pale Motonyi. Huyu client aliona mahali nimefanya kazi, akaifurahishwa na kazi yangu, akaniambia Musa Ndauo Roofing, kuja uniwekee roof yangu. Na ndio nikakuja kumwekea roof. Ukiangalia vizuri sana, kama unajua kuangalia roofing, angalia hiyo mabati. Mabati ni mzima mzima, kutoka juu kwa ridge hadi kwa fascia board. Hiyo mabati ni mzima mzima, hakuna joint kwa hiyo mabati. Mabati ni mzima mzima, hata kwa hiyo ngebo kutoka huko juu hadi chini, mabati ni mzima mzima. Mabati mzuri, kila wakati nawaambia mabati the best ni Wigo Group. Hiyo ndio mabati ambayo haitoi rangi na irasi na ni quality poa, quality ambayo iko juu. Na mabati ni bei rahisi, mabati yao ni bei rahisi na ni ile quality poa. Mabati mzuri ni Wigo Group. Hiyo ndio mabati mzuri. Hiyo nyumba nimeifanya na mabati ya Wigo. Asanteni, Mungu mbele. Clan, toeni kazi, tuwafanyie kazi. Any design for roofing na decorate. Hata ukiniletea nyumba ikiwa haina plan, hii si kutumia plan ya mtu, hiyo nilitumia akili yangu mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nilitoa hiyo design kwa akili yangu na nikaiweka hiyo nyumba kulingana na venye umejenga mawe yako, hivyo ndio nitaiunda roofing. Roofing hii haiwezi fanana na ya mtu mwingine, hapana. Inategemea kama ukitaka ifanane, labda uchukue plan ya hii nyumba utumie kwa nyumba yako, lakini kama plan ni different, lazima roofing zikuwe tofauti, lakini design ni smart. Mimi sina shortcut. Hii nyumba leo nimeuliza, hii nyumba iko na leakage. Imagine ameniambia hiyo nyumba hainyeshi mahali. Wakaniambia hiyo nyumba kila mtu anaipenda. Na ndio unaona mimi natumia angle ya 45 degree. Nyumba ambayo, angle ambayo ukitumia hiyo angle kwa nyumba yako haiwezi leak na haiwezi simamisha uchafu. Ukiona hiyo nyumba juu vizuri, hiyo nyumba haina uchafu hata kidogo. Haina uchafu hata kidogo. Na hiyo nyumba hata kidogo hailiki hata kidogo. Angalia hiyo design. Design mimi mwenyewe nachora. Cheki hiyo nyumba. Mungu mbele kila wakati. Asanteni, karibuni sana kwa Musa the King of Roofing.